Msanii Omari aka Marioo amezidi kuonesha uwezo wake na kuweza kuthibitisha kwamba huenda anafaa kupewa heshima ya ufalme, lakini sisi hatuzungumzi hapa yote haya, akayazungumza Nameless. Na msanii huyu mkongwe kutoka nchini Kenya Nameless ameonyesha heshima na upendo mkubwa kwa msanii wa Tanzania Marioo kufuatia kushirikiana kwao kwenye wimbo Nasinzia Part 2. Nasinzia ni ngoma ya Nameless ambayo ilitoka kitambo kidogo miaka hiyo, lakini ilifanya vizuri sana kwa kipindi hicho na bado inaendelea kufanya vizuri, lakini baadaye imefanyika collab ama remix nyingine na kuitwa Nasinzia Tu ambayo Nameless kamshirikisha Marioo na ngoma hiyo ikafanya vizuri zaidi. Tunaelewa Marioo anapofika kwenye swala zima la uimbaji na uandishi, aisee, huwezi kumtaja kama msanii mzuri ambaye anafanya vizuri kwenye kuimba, lakini pia kuandika na kuzingatia melody. Sasa kupitia ujumbe wake Nameless alisema kuwa amefurahia sana kufanya remix hiyo na kumtaja Marioo kama brother wangu wa Tanzania. Hayo ni maneno ambayo ameandika Nameless na akisisitiza kuwa ameleta vibe mpya inayopendwa zaidi na kizazi cha sasa. Nimependa sana kufanya hii remix na brother wangu wa Tanzania Marioo. Amebless wimbo kwa vibe mpya ambayo unapendezwa sana na young generation. Marioo uko na heshima yangu, alafu uko na timu ya nguvu hapo, sawa King, tuzidi, ameandika Nameless kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na mbali na kumpongeza Marioo, Nameless pia alishukuru Afrika Mashariki kwa support waliompa kwa miaka mingi, akisema East Africa, thank you for the many years of love you have shown me and my songs. Keep watching, keep sharing and keep making sweet memories. This is for the lovers in the house. Na ujumbe huo umepokelewa vizuri sana mashabiki, na kauli ya hapo sawa King ni ishara ya heshima na kuthamini mchango wa Marioo kwenye remix hiyo. Kwa hivyo Nameless amethibitisha kweli Marioo anafaa kuwa mfalme wa Bongo Flava. Hii inakuachia wewe msikilizaji na mtazamaji wa 69 Media TZ, drop comment yako hapo chini, unakuwa umetisha sana. Lakini kubwa zaidi subscribe, bonyeza alama ya kengele na kuwa na familia bora kabisa. Usisahau pia kutufuata kule mitandao ya kijamii kama Instagram pamoja na Facebook na TikTok ni 69 Media TZ. Tunakubaliana kwa pamoja Nameless kwamba Marioo ndio king wa Bongo Flava ama anastahili kuvishwa ile taji la mfalme. Tunafahamu kazi za Marioo zinafanya vizuri sana na ni mwandishi mzuri, na kila ngoma ambayo ataamua kuicheza kana na upepo wenyewe anaweza kufanya vizuri, iwe amapiano, iwe singeli, iwe R&B, iwe mziki wa taratibu, Marioo tayari anaweza kufanya vizuri, na tayari kashafanya kazi na wasanii wengi wakubwa akiwemo pia Alikiba na kufanya ngoma nyingi nyingine nzuri akiwa na Rayvanny pamoja na Harmonize. Hii ni kazi nzuri kabisa Marioo aka Baba Amara. Sawa, pongezi nyingi sana kwako Marioo, endelea kufanya kazi nzuri na kusambaza muziki mzuri Bongo Flava ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Sambei, bado niko hapa kuhakikisha kwamba nakupa zile story ambazo zina trend mitandaoni ndani na nje ya Tanzania.